Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Na tunaanza na sakata ya mbolea bandia, na ambapo uchunguzi kuhusu usambazaji wa mbolea bandia umeshika kasi, huku Rais William Ruto akivunja kimya chake kuhusu kashfa hii inayohatarisha usalama wa chakula nchini na akitoa onyo kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watu watakaopatikana na hatia, huku akifichua kuwa kampuni moja kati ya nne zilizopewa kandarasi ya usambazaji mbolea katika mpango wa ruzuku ya mbolea inachunguzwa. Maafisa wanane wa shirika la KEBS wamesimamishwa kazi kutokana na kashfa ya mbolea bandia, huku waziri wa kilimo Mithika Linturi akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu swala hilo.
Rais William Ruto hatimaye avunja kimya juu ya kashfa ya hivi karibuni katika sekta ya kilimo nchini, usambazaji wa mbolea bandia, akifichua kuwa uchunguzi umepiku na moja ya kampuni nne zilizohusika katika usambazaji wa mbolea chini ya programu ya mbolea ruzuku nchini inachunguzwa.
Kuna kampuni moja iko na kasoro kidogo, lakini tunarekebisha kwa sababu hatutaki mtu achukue nafasi ya kuharibu hii kazi mzuri wakulima wanafanya.
Kiongozi wa taifa alifichua hii alipotembelea tawi la NCPB Eldoret, Uasin Gishu, huku waziri wa kilimo Mithika Linturi akifika mbele ya kamati ya kilimo na mifugo katika bunge la kitaifa.
I told you there is a risk.
Linturi akijibu maswali magumu yanayohusu kashfa hii.
Is he able to name, and that is very specific, the supplier whose products have been flagged?
This is the first time we are getting issues of the fake fertilizer.
I want to assure the farmers we have good fertilizer. The fertilizer that we are distributing is okay.
Linturi aliomba bunge kumpa muda zaidi ili ajitambulishe zaidi na maelezo mwafaka kuhusiana na kashfa ya mbolea bandia, akidai kuwa alikuwa nje ya nchi kwa wiki iliyopita na atahitaji muda zaidi ili apate taarifa kamili kuhusu swala hilo. Linturi ni miongoni mwa maafisa wa serikali wa ngazi ya juu waliotakiwa kufika bungeni ili kutoa maelezo zaidi kuhusu swala hilo.
I have not even seen those results. Even as I sit here, we are trying to argue on issues that I have not been served with from that end.
Let us give the right information to the Kenyans. Let's not sensationalize this issue.
Hata hivyo, maafisa wanane wa KEBS wameripotiwa kusimamishwa kazi kwa kuhusishwa na kashfa ya mbolea bandia kutokana na utoaji wa vyeti na alama za ubora kwa kampuni mbili ambazo zimehusishwa na mbolea feki. Mnamo mwishoni mwa wiki jana, polisi huko Bungoma walikamata gari lilokuwa na magunia 120 ya mbolea inayoshukiwa kuwa bandia, na mwezi uliopita polisi walikamata magunia 700 ya mbolea bandia huko Kakamega na magunia 560 ikikamatwa katika kaunti ya Nakuru. Mwige William, TV47.